Anakuja Tanzania. Kwa anataka nisitangaze, niende nikatangaze leo, nimempa rate yangu.
Bana, kwenye comment wanakuita mzee wa shobo sasa hivi.
Nani?
Kwa sababu si shobo zenyewe ndio hizi shobo, umemshobokea Diamond Mbeya.
Mimi nimemshobokea.
Umemshobokea.
Katukuta tumesimama mimi na Mpoto.
Eh.
Katufika, katufata. Sasa mimi nitamshobokea mtu ahudumii mtoto?
Unaonekana umemsukuma mpaka style na shamba.
Sio nimemsukuma, nilikuwa nawaambia huyu afute kauli. Japo anatoa riziki, mimi ni mtu wa kwanza aliniamini. Kwa nini niongee? Ukweli usemwe. Ni mtu wa kwanza aliniamini. Leo mpaka Gisela ananiona ni mtu wa kwanza aliniamini. Kwa kama aliniamini ukweli usemwe, lakini nikamwambia futa kauli, uliniamini lakini utoaji wako wa riziki una manyanyaso.
Kwa hiyo ukamwambia mbele za watu namba yake una?
Lazima nimwambie mbele zake kwa sababu alileta ushobo kwangu.
Shobo gani?
Bila kunisalimia mimi angeenda mjini. Hii brandi. Kaona kaimba kakata viuno hapo. Kaja kwa DC, kaenda. Nyinyi mmeiona clip. Kwa sababu gani kaja sasa kwenye brand? Ambapo brand inaishi na watu vizuri. Ila mwisho kabisa wale watu ambao wamekereka na neno la Mwambino, niwaambieni alichokosea kimoja cha kutukana na kutumia kauli mbaya, lakini kwenye kufanya kazi na muunga mkono Mwambino, lakini ibidi amalizie kazi za halali. Kazi za halali. Alikuwa anasema kazi, hata yeye mwenyewe afanye kazi za halali. Aache kufanya kazi sio za haramu. Ananyonya nyonya kina wamenyoa, kina Rayvanny wamenyonya, kina nani wamenyonya. Sasa hivi wewe mtu kama Lavalava ametoka na 3500. Kaimba nyimbo ngapi? 3500. Eti hii katika makato yako imebaki hii. 3500 kweli? Kama wewe binadamu. Lavalava analia. Wewe jifikie toka Lavalava ameingia pale. Kawa back vocal, katoa nyimbo, watu wamesubscribe YouTube, iTunes, Apple Store. Kampangia maelekezo, kamuita mhasibu, kakata. Sijui nilikuvisha nguo, nilikununulia gari, nilikupangia nyumba, imebaki 3500. Anaondoka na 3500.
Mbosso.
Mbona Mbosso kidogo? Mbosso kasogea mpaka 8000. Kwa sababu Mbosso alikuwa anapiga nje na ndani, alafu YouTube si alikuwa nazo tayari 8000. Ndio maana Mbosso alipotoka 8000 akasema 8000 naizungusha. Wakampiga zongo. Mbosso katoka tu akaumwa. Lile ni zongo azigua anasema. Nashukuru naye kwao hapo vizuri akapona. Lakini pale sio mchezo. Wewe Lavalava katikati ya bahari. Boti zinazima, mafuta zinazo, kila kitu zinazima. Alafu anaogopa kuongea kweli. Mwambie sema ukweli. Fitna ya Mwambino ni kubwa. Fitna ya Mwambino anaiweza Konde peke yake ndo kaiweza, kwa sababu uchawi wa Konde, unakumbuka alivyoenda kwao kule, walichukua mbuzi wakamchinja wakamwagia damu. Ile damu maana yake inaitwa mufilemwani. Mufilemwani maana yake vinaokuja vile vote vinagongwa na damu vinarudi. Mufilemwani ndio maana yake. Peke yake ndo anaiweza Konde Boy. Sijui unanielewa? Wewe unaweza kupiga simu sasa hivi akamwambia niletee nguo za watoto utapeleka upeleke. Sasa
Unapochafua hali ya yote.
namna sawa wapumbavu. Afu ile ni video ilikuwa inashutiwa. Nyinyi hamjui waandishi. Ile ni video na nyimbo inatoka soon. Ndio mtabaki mdomo wazi. Ni creativity, ubunifu.
Wow.
Basi unabisha, hilo ni ubunifu. Kwani Konde analaga hivi? Ule ni ubunifu.
Analalaje?
Hivi.
Analalaje?
Hiyo nani?
Aga hivi.
Kumbe unamfanya chumbani.
Sasa mimi si mshikaji wangu. Mbona chumba changu anakijua mimi. Chake nakijua. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida. Nikupongeze Gisela. Ndio sasa na hela mwisho olewa.
Niolewe tena mara ya pili?
Na mimi mdomo jamani.
Sawa Mwijaku.
John tumwangalie duka huko.